Nimefika leo, Mungu ninakushukuru kwa jinsi ambavyo hawataki kuniona na wameniona. Yesu asante. Hicho kikae ndani ya mioyo yetu. Kuna watu wanatamani ufe leo ufe kesho, lakini naomba niwaambie, kupitia ibada hii ya shukrani utakayofanya siku ya leo, utaishi sasa na hata milele. Zaburi ya 136 inatualika kwa kusema, mshukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jinsi ilivyo ni kwa fadhili za Bwana. Kusimama mimi mbele yenu ni kwa fadhili za Bwana. Kukaa katika hema ya Bwana namna hii ni fadhili zake. Tumshukuru Mungu kwa sababu hatuna chochote tunachoweza ku-add value kwenye maisha yetu asipokuwa Mungu amesimama upande wetu. Mzaburi Daudi katika Zaburi ya 30, kwa kutambua umuhimu wa ibada ya shukrani kama hii tunayoifanya leo, alituambia na anatuuisha mioyo yetu katika maneno yafuatayo. Ukisoma katika Zaburi hii ya 30 aya ya kwanza mpaka ya 12, mimi nitakupeleka katika mistari michache sana ya tafakari. Anasema, nitakushukuru Bwana. Anatoa sababu. Sikiliza hizi sababu kwa makini sana. Anasema Daudi, anasema nitakushukuru, namshukuru Bwana kwa maana umeniinua. Naomba walioinuliwa na Bwana mikono juu. Yes, yes. Kumbe neno hili ni kweli na halisi. Wapendwa, tumeinuliwa na Bwana. Ukitaka kujua umeinuliwa na Bwana, tengeneza picha ya kijijini kwenu ulikotoka. Waangalie watu uliomaliza nao darasa la 7. Waangalie uliomaliza nao form 4 kama una miaka mingi kidogo. Lakini kama una miaka mingi zaidi, wafuatilie uliomaliza chuo pamoja nao. Hali zao ni tete, hali zao ni mbaya, lakini wewe ukipaka lipustiki walau inaonekana. Mtukuze Bwana katika hilo. Anabubujika Daudi, anabubujika Daudi, anasema umeniinua. Wapendwa, hatuwezi kunyanyuka peke yetu. Kuna maisha tunapitia, watu wanatugandamiza, watu wanatubonyeza, watu wanatufinyilia. Kisema Mombasa nilienda, wanatumia lugha ya kufinyilia. Lakini pamoja na kwamba wanafanya hayo yote, Daudi akatambua akasema, Baba ninakushukuru, Bwana ninakushukuru, pamoja na kwamba nimekandamizwa kurudi chini, umeniinua. Wapendwa, Daudi anaendelea kububujika katika Zaburi hii ya 30 aya ya kwanza na ya 12, utaenda kusoma. Anasema, hukuwafurahisha adui zangu juu yangu, nalikulilia ukaniponya. Anasema hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Sijui kama mnaelewa. Sijui kama mnaelewa. Kuna namna adui anataka hata ukipaka mafuta yasitokee. Kuna namna adui anataka biashara yako isisimame. Kuna namna adui anataka uachike. Na unaweza ukawa mwanamke, adui mwanaume anataka uachike. Sasa sijui ili aolewe yeye. Hello. Sijui kama mnajua kisa cha samani, mimi ni mtu sijui kama kuna mtu anafahamu kisa cha Herode. Kisa cha Herode, siku ya birthday yake amefanya bonge ya party. Katika ile party alikuwa na, si niseme kimada, alikuwa na mke tuseme, ambaye alikuwa ni mke wa ndugu yake, alikuwa anaitwa Filipo. Sasa huyu mama alienda kuolewa kule kwa mfalme kwa maslahi. Alicheza karata mbili, akaona huku kakuwa amenipenda huyu, naachana naye, akamwacha Filipo akaenda kuolewa kwa Herode. Sasa siku ya birthday huyu mama aliolewa kule na binti yake.
Yule binti akacheza, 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 akanengua unavyoweza kujua. Sasa mfalme alipoona akavurugwa. Na hii nitawaambia kina mama, wakati mwingine usifanye maamuzi ukiwa na furaha kubwa, itakukosti. Akavurugwa. Alipovurugwa akasema, nitakupatia hata nusu ya ufalme wangu. Sasa wakati ule mke wake alikuwa pembeni, akamfuata binti yake akamwambia, huu ni wakati sio wa kupoteza. Akamwambia, akikupa tu nafasi, we achana na ufalme. Yaani unajua kuna kina mama wa ajabu wakipata fursa hawahangaiki na zile fursa, wanasema Agnes afe, akishakufa. Yaani nikishakufa unapata nini? Sasa amepewa nafasi. Katika ile nafasi akasema anataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Fikiria hapa kuna nusu ya ufalme, lakini mama anataka kichwa cha nini? Kuna wamama huku tena wengine mmefika leo, huwa mnaombaga tu kichwa cha Yohana Mbatizaji, mshindwe kwa jina la Yesu. Omba vitu vyenye tija. Unaomba mtu afukuzwe kwenye hiyo nafasi ili ukiangalia mwenyewe nafasi yenyewe ya uhasibu. Mwenzangu na mimi la saba la mkoloni, hesabu ulipata F. Kwa nini unamsukuma mwenzio? Hicho ndo kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo kuna wamama ambao wanaombaga vichwa vya Yohana Mbatizaji kwa sababu unakuta akili yake imejaa chuki, moyo wake umejaa hofu, wasiwasi na mashaka, hauna shukurani. Kwamba tu uko pale alipaswa kumshukuru Mungu ingetosha, lakini katika hali ya kubarikiwa anaomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mkazie macho jirani yako, mwambie wewe ni miongoni mwao waombao kichwa cha Yohana Mbatizaji. Maana kuna mama wa ajabu anaomba nafasi ya mtu kama vile yeye anaiweza. Mwambie shoga yangu, haya hutaki katibu wa parokia awe katibu, haya wewe unaweza. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ningekuwa nimevaa dera ningesema ngoja niendelee na injili. Sasa sisemi kwa sababu sijavaa dera. Kwa hiyo Daudi anaendelea kusema maneno yafuatayo. Pamoja na kwamba amesema hukuwafurahisha adui zangu, anaendelea, nilikulilia ukaniponya. Wapendwa, kuna nyakati tunapita katika magonjwa, kama si Bwana hauwezi kutoboa. Kuna makitu mengine yanapita kwenye maisha hata daktari hajui. Siku moja nimepata ugonjwa fulani ambao hata mimi sijauelewa na sitauelewa mpaka siku za uhai wangu zitakapokoma. Nimepata uvimbe fulani, nikaenda katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Nilikuwa nafanya pale Pasada by then. Nikatoka nikaenda Mnazi Mmoja nikiwa na hofu kubwa. Nifika Mnazi Mmoja wakanicheki, wakaniangalia, wakaniambia hapana, hebu nenda Amana. Bahati nzuri Amana nilikuwa namfahamu daktari mmoja jirani yetu, nikampigia, nikamwambia dokta upo? Akaniambia nipo. Lakini nilipokuwa natoka Mnazi Mmoja, wakati wananifanyia kuondoka, wakasema this is terrible and complicated. Sasa hiyo Wachaga msitamke kwamba hii ni ngumu, haiwezekani. Kwa hiyo wakanifanyia hiyo terrible and complicated. Nikaenda Amana. Nilipofika Amana wakaniangalia, wakaangalia na uvimbe na hali yangu, wakarudia maneno yale yale madaktari wakasema this is terrible and complicated. Lakini wakasema it might be cancer. Nikafanyiwa referral. Kabla ya kwenda kule nilipofanyiwa referral nikapitia Regency. Mimi niliandikiwa niende Ocean Road, lakini nikaamua kwenda Regency. Nilipofika Regency, madaktari wakasema this is terrible and complicated, lakini tutapaswa kutoa kila kitu tumboni. Wewe fikiria ukitolewa kila kitu tumboni unabakia na nini? Nesi mmoja mwenye roho ya Mungu akanambia kimbia. Nikakumbuka nina referral ya wapi? Ya Ocean Road. Kwa hiyo nikaenda Ocean Road. Ocean Road, wapendwa, kama mnavyojua watu wana hali mbaya sana. Mwingine amekaa hivi, mwingine hivi. Nilipofika Nikaambiwa this is terrible and complicated. Mara ya nne nikapewa kitanda, wakaanza kunipima kunipima, wakaangalia na yale mafaili yangu, wanazungumza wao kwa wao, terrible and complicated. Baadaye wakasema tafuteni ambulance mumpeleke Muhimbili. Hii ni kama sio kesi yetu, lakini kama watafanya diagnosis wakagundua anatakiwa arudi Ocean Road, atarudi wakati ujao. Nikanyanyuka na uvimbe wangu nikaondoka kwenda emergency Muhimbili. Muhimbili nimepokelewa, wakaanza kunifanyia utafiti, wakasema ni terrible and complicated. Wapendwa, sikia tu, furahia tu ninavyokueleza. Hakuna kitu kibaya kusikia masikioni mwako kwamba madaktari hawajui unaumwa nini na wewe unaumwa. Kwa hiyo baadaye nikakaa emergency kwa muda, baadaye nilitolewa nikahamishiwa Siwaaji, na walipokuja madaktari kunizunguka wakasoma yale makaratasi, wakasema this is terrible and complicated, tunahitaji akae tufanye investigation kwa muda. Kwa hiyo nikawekwa Siwaaji ili niweze kufanyiwa investigation ya muda. Katikati ya utafiti likaibuka jingine. Mwambie jingine, mwambie jirani yako jingine. Hata ukitoka hapa pamoja na kwamba umemshukuru Mungu, litaibuka jingine. Umesamehe ili uingie mwaka 2026, litaibuka. Tumsifu Yesu Kristo. Nikasikia miguu inakata inakata inakata, na nikasikia maumivu makali. Nikiwa katika hali ya maumivu na kupiga kelele, wakaja haraka wakaniweka kwenye ambulance. Hebu fikiria, hebu piga tu picha, wakati wa Mloganzila haipo. Piga picha ukiwekwa kwenye ambulance kutoka Muhimbili, akili inakwambia unaelekea wapi? Sio kitu rahisi. Nikajiuliza sasa ndo napelekwa Nairobi, maana hela ya India sina shogangu, ndo napelekwa wapi tena mimi? Lakini nilikafika nikapokelewa kwenye kitengo cha mifupa, kumbe nilikuwa napelekwa, kumbe Moi ndo mara ya kwanza nilijua kumbe Moi ni hospitali nyingine. Jamani, huu shamba. Nilipopelekwa Moi wakanipokea emergency. Emergency watu wana maantena, wana hali ngumu sana. Walipokuwa wananiangalia mimi wakasema, mpisheni mwenzetu, tumezidiana. This is terrible and complicated. Wapendwa, ndio maana unajua nilikuwa naongea na watu ambao hamuelewi, lakini si ambao tunalogwaga. Wacheni tumshukuru Mungu kwa sababu kama sio Mungu tusingekuwepo. Na mimi sioni kama nina shida kubwa kama hiyo terrible and complicated inayoelezwa katika hospitali ile. Lakini ashukuriwe Mungu, to cut it short, nilienda nikatolewa, nikaambiwa nirudishwe tena Muhimbili. Muhimbili wakaniambia urudi nyumbani, nikarudishwa nyumbani bila panado kwa sababu investigation ya mwisho ilionyesha baada ya maombi. Wapendwa kina mama, lazima muwe watu wa sala, lazima muombe. Ulimwengu tulionao sio rafiki. Baada ya maombi na kusaidiwa, na uwe na watu pray, wanaitwa nini? Prayer mate. Usiwe na watu tu wa kusogoa na ushoga. Umekaa kwenye nafasi yoyote, iwe kazini, popote, tafuta watu waombee hiyo nafasi. Kuna watu wanaitaka, kuna watu hawataki ukae kwenye hicho kiti. Sasa katika maombi yale Mungu alitenda kitu fulani cha pekee ambacho mimi na wewe hatuwezi kukieleza. Wakaja wakafanya investigation ya mwisho, wakasema hatuoni ugonjwa wowote, you are free to go home with no Panadol. Sasa unajua nimemalizia na maneno ya Kiingereza kwa sababu Mungu akikupigania sana hata lugha inabadilika. Tumsifu Yesu Kristo. Anaendelea kusema Daudi, anasema uligeuza matanga yangu kuwa machezo. Hii huwezi kuelewa kama hujapitia mazingira magumu. Unapopita katika mazingira magumu, watu wakakukatia tamaa, WAWATA hawaji kukusalimia tena, jumuiya ndogo ndogo hawaulizi hata kwa nini hauhudhurii. Uko katika hali ambayo wamekuchoka. Anasema Daudi, Uligeuza matanga yangu kuwa machezo. Waliokudharau katika changamoto uliopitia watakuona ukidansi dansi namna hii, wanakuona ukidansi dansi namna hii. Utakapoulizwa usijivune, wajibu kwa unyenyekevu, waambie jinsi nilivyo, kama si Bwana Israeli na aseme. Wapendwa, Daudi anaendelea kutuambia bubujiko la moyo wake. Anasema ulinivua gunia ukanivika furaha. Ulinivua gunia ukanivika furaha. Hutaweza kuwa na ibada kamilifu ya shukrani kama hakuna mahali Mungu alikuvua gunia. Sisi tunajua hapa mnanikodolea tu macho, mmepaka wanja lipustiki, lakini wapendwa, kuna mahali mmetoka. Kijijini chenu, kijiji chenu kinaitwaje? Unajipotezea siku hizi hata ukijui. Mimi hata shule yangu nilosoma sibutu kutamka mbele ya watu ya primary inaitwa Muyuni, chini ya mbuyu. Mtaa niliokuwa naishi unaitwa Nganga Mfumuni, nitatamka mjini shogangu. Lakini Daudi anasema nini? Anasema umenivua gunia. Maisha yetu ni ya gunia. Tumetoka katika familia za magunia, tumetoka katika koo za magunia. Wewe unajua umetoka wapi? Mwambie jirani yako acha kukauka, unajua ulikotoka. Sasa ole wako usimshukuru Mungu. Mshukuru Mungu wapendwa. Mimi nikiwa nakuwa nilikuwa nasema, Mungu nisaidie walau nipate nauli ya kufika Dar es Salaam. Na kwa sababu nilikuwa namuomba Mungu, Mungu hakunipa tu nauli ya kufika Dar es Salaam, akanipa mume wa kukaa Dar es Salaam. Unakaa Dar es Salaam kwa sababu Bwana amekuvua gunia. Mungu ametuvua gunia kina mama. Unajua ulikotoka, unajua waliokuzunguka na ulioacha ulikoacha. Hivyo moyo wako kwenye ibada ya leo umsifu Mungu, sio kwa kiburi, ila ni kuonyesha ukuu na mapenzi yako kwa Mungu aliyekupigania. Daudi anabubujika vitu vingi, niondoke hapo, lakini niseme tu jinsi ilivyo sasa, ulivyo hapa ni kwa mkono wa Bwana. Ni mkono wa Bwana umekubeba. Wewe unajua kabisa wapendwa. Wapendwa, mtakubaliana na mimi, wale ambao mna simu za sapsap za kupangusa, nyosha mkono. Za kupangusa. Wewe ambaye una chombo cha mawasiliano, tutakuombea Mungu 2026 na wewe utapangusa kwa jina la Yesu. Jipigie makofi wewe mwenyewe. Ukiingia kwenye mtandao, ukapita pita huko kwenye mtandao, utakuta wadada wakali. Mwambie jirani yako wakali. Yaani ukiangalia unasema sasa Mungu kwa nini ukupunguza na mimi ukaniongezea hapo? Na yani kuna namna unapata shida kiasi kwamba unaogopa hata mume wako unapomwona ana sapsapu anaingia kwenye mitandao unaogopa. Unajua kwa nini unaogopa? Kuna wadada wakali. Sijui kama mnajua ninakoelekea. Tumsifu Yesu Kristo. Katika hao wadada wakali, katika hao wadada wakali, we mama ambaye uko katika ndoa na hiyo black beauty yako na miguu hiyo hiyo, Bwana anasema umewazidi wote. Tumsifu Yesu Kristo. Jinsi ilivyo ni kwa neema. Nasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19 aya ya 14 mpaka ya 16. Ninakutana na ndugu yetu Lutu aliyekuwa na mke wake, na huyu mke alikuwa ni mtu ambaye amekuwa na safari naye mpaka akapata watoto mabinti wawili. Sasa kwa habari ya kuangamizwa kwa Sodoma wote mnajua, ikatokea habari kwamba mji utaangamizwa, lakini Lutu walau alikuwa amejaa moyo wa shukrani, huyu atatengwa na watakaoangamizwa.
Sasa wakati anaambiwa atoke nje ya mji, usisahau ana mabinti wawili. Na hao mabinti wawili kulikuwa na vijana ambao wameshatangaza nia. WAWATA chipukizi oye! Kutangaza nia. Wametangaziwa nia, wataolewa. Sasa katika hayo mazingira anagundua anatakiwa atoke. Akaona nikitoka peke yangu kwenda kwenye mji mpya, nani atawaoa binti zangu? Kwa hiyo akaamua kutengeneza mazingira ili atoke na binti zake. Alipokuwa katika kutoka, akawa anashoia shoia. Nenda kasomea maandiko, imeandika anakawia kawia. Mimi sasa nimeweka hapo kwa Kichaga, akawa anashoia shoia, yani hataki kutoka. Wewe ukisoma utakuta ameandika akakawia kawia. Lakini maandiko haya ukiyasoma, pamoja na kwamba muda ulikuwa umeisha wa yeye kutoka taratibu ili ajiokoe na kizazi chake, maandiko yanasema alituma malaika wakamshika mkono yeye na mke wake na binti zake wawili, wakawakokota wakawatoa nje ya mji. Naomba nikwambie, kuna mambo ni kwa neema. Hata kama unaona umechelewa, mkono wa Bwana utatuma malaika, utakushika mkono, utakukokota, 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 utakutoa katika hiyo changamoto. Akatoka nje ya mji kwa neema. Muda ulikuwa umeshaisha. Sio kama kuna wamama wamekuja kumshukuru Mungu lakini muda umeisha. Muda wa kuzaa, muda wa biashara, muda wa kuolewa, muda wa kazi, muda wa ajira. Naomba nikupe habari njema. Ukiwa na moyo wa shukrani katika ibada hii, ukajifungamanisha moyo wako na sala na sadaka katika ibada hii, Bwana atatuma malaika, watakushika mkono, watakukokota, watakutoa nje ya mji, watakutoa nje ya mji. Waliodhani umebaki watakuona ng'ambo ya pili. Ndugu zangu katika Kristo, tunapoendelea na tafakari hii ya shukrani, ninaomba tuendelee kutafakari juu ya mzaburi Daudi. Katika Zaburi ya 92, mzaburi anasema maneno yafuatayo. Anasema, ni neno jema kumshukuru Bwana, kuliimbia jina lako wewe uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Wapendwa, nimependa maneno haya yanayosema uaminifu wa Mungu upo hata wakati wa usiku. Kuna wakati tumekata tamaa katika ndoa, katika kulea. Mimi sijui nyie mnapitia changamoto gani, lakini tuna kizazi ambacho ukimwita mtoto anakwambia nakuja, lakini ndo anaondoka hivyo. Ukichungulia dirishani, maneno nakuja, mwili unaondoka. Changamoto hizi ni ngumu. Kina mama lazima tupeane ushirika katika kulea watoto wetu. Huo ni wakati wa usiku. Wakati mwingine una mtoto, umekuja tu hapa kumshukuru Mungu, lakini mtoto tayari ni teja, anavuta bangi. Hata tunavyokuambia mshukuru Mungu, mwambie jirani yako kama sielewi elewi vile, maana ndoa haisomeki, kazini hakusomeki, magonjwa ndo hayo hayo. Shangazi alikufa na kansa na wewe tena ndo imekuanza mwenzako taratibu taratibu, uelewi elewi. Alafu tumekuja tunakwambia tumekuja kumshukuru Mungu, mwambie jirani yako hivi unatuelewa? Unaweza kukuta umekaa na mtu haelewi kabisa kwamba tumekuja kumshukuru Mungu. Lakini Daudi anasema nitausifu uaminifu wako wakati wa usiku. Haya maneno ya wakati wa usiku yamenipa tafakari ya muda mrefu. Biashara inapokwama ni wakati wa usiku. Ndoa inaposimama ni nyakati za usiku. Watoto inaposhindikana ni giza. Ni giza.
Lakini ndugu zangu katika Kristo, pamoja na kwamba kuna giza, Mungu alipokuwa katika kuumba, katika kitabu cha Mwanzo 1:3 alisema neno la kwanza la pekee ili aendelee na uumbaji. Alisema na iwe nuru. Naomba katika ibada ya misa hii, nuia ndani yako, nimekuja katika adhimisho la misa hii takatifu, iwe nuru kwenye ndoa yangu, iwe nuru kwenye ukoo wangu, iwe nuru kwa watoto wangu, iwe nuru kwenye kazi yangu, iwe nuru kwenye huduma yangu. Hapatikane huyo mama mwenye hekima ambaye hatakuja kupoteza muda hapa St. Joseph. Amekuja kumshukuru Mungu kwa jinsi ya uumbaji, alivyomuumba mume wake, alivyoumba watoto wake. Amekuja kumshukuru Mungu alivyompa hiyo kazi, pamoja na kwamba ina migogoro ya kutosha. Amekuja kumwambia Mungu asante. Akipatikana huyo mama katikati yetu, maandiko yananielekeza Mungu ataumba upya na nchi zitageuka, ya kale yatapita na tazama yatakuwa mapya, yatakuwa mapya. Shida tunang'ang'ania mno. Mwezi uliokwisha nilikuwa Kenya, nilialikwa huko kwenye crusade. Sasa nilipokuwa kule kwenye ushauri, mama mmoja akaja akasema, yani mimi huyu mume simuelewi kabisa, sihitaji hata kuwa naye tena. Nikamsikiliza akabwabwaja, akamaliza. Nikamwambia kweli? Nikamwambia pale mtaani kwako hamna binti ambaye unaweza ukamsakisia akaondoka naye? Unajua hata Mungu hatuelewi, yani unajua Mungu yani unalalamika lakini kutoka hautoki. Shoga yangu, si heri umshukuru Mungu tu. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya ya 16 anatualika tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tena anasema yote ni mapenzi ya Mungu kwetu. Jinsi unavyopitia ni mapenzi ya Mungu. Inajulikanaje kwamba yuko mama mmoja aliyeachika kwa miaka 16 alipomshukuru Mungu kwa sadaka ya shukrani kanisani, mume wake alipomaliza kuzunguka na ulimwengu alirudi na kabegi akamwambia, mke wangu, naomba unisamee. Na watu watakapoiona hiyo ndoa yako watasema tunaye mama Jenista ambaye mume wake aliondoka kwa miaka 16 akarudi. Yuko mama mmoja mume wake ameondoka kwa siku 3. Ukitengenezewa ushuhuda mkubwa namna hiyo, atasema adhuhuri yangu inakaribia. Anaendelea kupika, anaendelea kupakua, anaendelea kufua, kwa sababu walau yeye ni miaka 3. Mama wa miaka 16 atasaidia kujenga ushuhuda wa kanisa na imani ya wanakanisa itaongezeka. Naomba huyo mama awe wewe. Sijajua hata ulichoshangilia. Sijajua ulichoshangilia, kwa sababu akiwa wewe ina maana mume wako ataondoka kwa miaka 16, ndo tafsiri yake. Amina. Au wajane nini? Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, anasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Inawezekana umekuja kwenye ibada hii ya misa hata hujui watakaposema shukuru, na kipaji pengine umebeba, lakini hata hujui umekuja nacho cha nini, kwa sababu umekuja ili saa ya kutoa na wewe uwepo. Wakisema sasa hivi ni saa kina mama kuleta vipaji, na wewe utafanya nini? Utakuja mbele. Wapendwa, usitupe sadaka yako hata kama mazingira ni magumu. Hicho kipaji, hiyo sadaka ya jioni au mchana wa leo, sijui ibada itafanyika saa ngapi. Wapendwa, mwambie Mungu, nimekuja kukuambia asante kwa sababu mume wangu ni mlevi sana, ila aliponioa hakuwa mlevi, na wewe umesema njooni kwangu mnaoelemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Leo nimekuja St. Joseph nipate kupumzika, lakini kabla sijapumzika, Bwana naomba nikutolee shukurani. Tumsifu Yesu Kristo. Mfalme mmoja, pasipo mifano Yesu hakusema jambo lolote. Kwa hiyo na mimi nasema kwa mifano. Mfalme mmoja alikuwa analindwa na mabodyguard. Katika ulinzi ule anaenda kutembea sehemu za himaya yake, anaenda huku na huko, anaangalia mazingira yake, mlinzi yuko pale. Siku ya siku wakatokea wale wanaotoa sadaka, Mapristi, sasa sijui tutahitaji kwa Kiswahili, lakini wale wanaotafuta watu kwa ajili ya kutoa sadaka, wakamkuta mfalme na yule kibaraka au mlinzi au bodyguard wanatembea katika ule msitu. Bodyguard alikuwa hana kitambi, mara nyingi mabodyguard hawana kitambi. Bodyguard akatimua, mfalme akadakwa. Alivyodakwa katika kukuruka kara, mfalme akakatwa kidole kimoja. Ashukuriwe Mungu, hawakuuawa. Aliweza kujiokoa akarudi nyumbani. Alipofika kwenye himaya yake akamuulizia bodyguard, akaambiwa amepita hapa nduki ya kihema, yuko kwa mke wake. Akasema mkamateni, mwekeni gerezani. Ameniacha mimi mfalme, ninateswa, nimekatwa kidole na yeye ni mlinzi wangu, anakwenda kulala kwa mke wake. Haitakuwa. Akatiwa gerezani. Alipotiwa gerezani, siku zikaenda, mfalme hana bodyguard. Akaanza kutembea kama kawaida yake kwenye himaya yake, katika maeneo yake ya utawala. Akakutana na wale watu tena. Alipokutana nao wakamkamata, wakataka waende wakamtoe sadaka. Walipompeleka kwenye shrine, mahali pa kutolea sadaka, wakagundua mfalme hana kidole kimoja. Kina mama, halo. Unajua ni nyie tu mnaleta kuku wa kideri kanisani, mganga alagi. Unaangalia angalia kuku mdhaifu Jumapili, una siku yenu sio ya jumuiya, unapeleka. Mganga huwezi kumpelekea, mganga anachagua. Aliwahi kumchagua jogoo mmoja wa mamangu, ni huyo huyo, na tulikuwa hali maskini kabisa. Akachagua jogoo mweupe, akatuambia tupeleke mchele, akatuambia tupeleke nazi, viungo kama vyote. Halafu mke wake kama golikipa ameweka hapo kwenye mkeka anazungusha. Nye Mungu ametutoa mbali. Kama hujaenda kwa mganga hiyo ni juu yako. Sasa mimi nakuelezea Mungu alikotutoa. Ukisikia tumekuja kumshukuru Mungu tunamaanisha. Kwa tukiwa pale kwa mganga anazungusha, anatupa. Mama anadaka. Mimi niko mdogo kabisa. Nikamshukuru Mungu nikasema leo tutakula wali. Kumbe bwana yule mama akichukua akipeleka huko kumbe hairudi tena. Tumekaa pale nje saa 9. Ametoka mganga anajinyoosha, maana sisi tulienda mapema. Anasema bado mpo? Tukasema mama akaulizwa nini? Mimi na mimi nishapiga miayo nimechoka. Mama anasema nasubiri vile vitu vyangu. Si unajua eh? Nasubiri vile vitu vyangu. Mganga hala kumuelewa. Kumbe hatukuwa tumejua kwenye mambo ya Kiswahili kuna kitu kinasema kiendacho kwa mganga akifanya nini? Sasa tulikuwa tunasubiri kwa sababu ishatengenezewa dawa tukale. Kumbe vile ni vya mke wa mganga. Kwa hiyo tukarudi watupu, lakini nilimdharau sana mama yangu. Na namshukuru Mungu alimnyang'anya mpaka kanga aliyokuwa amevaa. Kwa sababu ile kanga alifunga kisketi chake kilichotoboka toboka ndani. Maisha ya kijijini jamani, tumetoka kijijini. Sasa wakati mganga ameshachukua ile, wakati tunatembea niko nyuma yake namuona anatembea na kametoboka. Mimi nacheka mbavu sina, mchele tumekosa lakini hata yeye anachekesha. Kwa hiyo wapendwa, tunapoongea mambo haya, Mungu akupeleke kwenye tafakari ya kina ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Huyu mfalme sasa, tuendelee na hadithi yetu ya mfalme. Huyu mfalme sasa akatolewa katika shrine, katika pale mahali pa kuchinjwa, maana mganga hali vitu si nusu nusu, hali vitu vyenye kasoro, vyenye dosari. Akafukuzwa. Alipofukuzwa akarudi akasema niitieni yule bodyguard niliyemfunga. Akaulizwa, mzee, lakini si ulisema tumfunge? Akasema ndio, lakini kila nikitembea naye alikuwa ananiambia mshukuru Mungu kwa kila jambo. Nakumbuka alivyokamatwa wakati analetwa kwa mfalme kujitetea, alimwambia sentensi hiyo hiyo wakati hana kidole, akamwambia mfalme mshukuru Mungu tu, akamwambia mfunge haraka. Sasa amekuja kumshukuru, amekuja kumshukuru wapendwa, akiwa na hoja. Mwambie jirani yako, umekuja kwenye shukrani una hoja? Au umekuja kwa sababu hii ni WAWATA Day? Maana unaweza kuta umekuja kwa sababu kitenge ni kipya, kwa sababu una wanja hujapaka siku nyingi, ya haitakusaidia. Njoo ububujike kwa shukrani mbele za Bwana. Huyu mama ambaye alikuwa amekosa mtoto, kwa nyie mnaoendelea na injili na tafakari hii ya kitabu cha Samueli, tutaendelea muda mrefu sasa katika kanisa. Alikwenda mbele za Mungu, sijui nikwambie, mpaka Eli akamwambia umelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mfalme akamwambia kwa hoja, akamwambia Bwana mheshimiwa, nimekuja kukutangazia, nimekusamehe na ninakushukuru sana.
Akamwambia, he, mfalme, leo unanishukuru? Akamwambia, ndio, ninakushukuru kwa sababu nilipokamatwa na wauao wakanipeleka mahali pa kuchinjia, wakagundua sina kidole. Nikagundua kwamba ningekuwa na vidole vyote ningechinjwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ungekuwa na vyote ungechinjwa. Bodyguard akasema, mfalme, na mimi nakushukuru sana. Akamwambia, kwa nini unanishukuru na nimekutesa namna hii? Akamwambia, mfalme, sikiliza, ninakushukuru kwa sababu uliponipeleka gerezani imeniondolea nafasi ya kwenda na wewe kwenye bustani. Wangetukamata wawili, mimi ningekuwa na vidole vyote ningechinjwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kama kuna kitu hauna kwenye maisha, mshukuru Mungu tu. Maana kuna watu wanasema Mungu, ndo, Mungu, nazeeka, nazeeka, Mungu. Nani alikwambia mbinguni wanaoa na kuolewa? Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto, mtoto, mtoto. Mama mmoja akapata wa kiume pale Arusha. Amekuja kwenye ushauri, anasema mtoto anakuja na majambazi 10. Mtoto pekee. Anamwambia mazao, una shilingi ngapi watoe hao washikaji, la sivyo wanakuangamiza. Mshukuru Mungu. Fanya semina ya ndoa Dodoma. Hawakunielewa wanandoa. Nikaambia wanandoa, leo ni siku yetu, tumekuja kumshukuru Mungu. Wakanizumu, wananiangalia. Unajua hata hapa ninapoongea nikisema tumekuja kumshukuru Mungu, kuna mama amegombana na mume wake ajui hata atamshukuru kwa ajili gani. Yaani amekuja kupumzisha stress hapa. Kaambia kina mama tumekuja kumshukuru Mungu, wanandoa tumekuja kumshukuru Mungu. Nikaona hawanielewi, nikabidi niwatafsirie. Nikamwambia ile Zaburi ya 136, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nikamwambia nyie kina mama, mshukuruni Mungu tu. Walau una mume kivuruge, anarudi saa ngapi? Saa 6. Kina mama waume zao wanaorudi saa 6 oe. Kumbe mpo. Msingeitikia siendelee. Sasa mshukuru Mungu ambaye mume wako anarudi saa 6. Kuna wengine wanarudigi asubuhi, shoga yangu. Wala wewe umepata cha saa 6, mwambie Mungu ninakushukuru. Mume wangu saa 6 chap. Huyo. Nikamwambia na nyie kina mama ambao mnavurugwa vurugwa ndani ya vichwa vyenu, mnasema hii sio siku ya shukrani. Nimetaka niwaambie tumshukuru Mungu, walau mume wako asubuhi kuku kuku, huyo hapa. Hiyo si ni safi jamani? Asubuhi chap, huyo. Kuna wengine hawaji. Mwangalie jirani yako, mwambie bora wewe. Kwa hiyo tukisema mshukuru Mungu, mshukuru, shukuru mama yangu. Nikaona baada ya nielewi, wengine wananizumuzumu tu kama zombi. Nikasema hapana, hapa lazima niendelee mbele kidogo. Nikasema nyie kina mama ambao waume zenu mko kwenye viwanja hivi, ambao waume zenu hawarudi kabisa, na nyie mshukuruni Mungu kwa sababu sisi wenzenu wanaporudi kelele zinaanzia mlangoni. Mshukuruni Mungu, nyie mnalala. Tumsifu Yesu Kristo. Sitapata mama kwenye kusanyiko hili ambaye hatakuwa na sababu ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya mume wake, watoto wake, kazi yake na chochote alicho nacho. Sitapata baada ya maongezi haya. Nikamwambia kina mama, hata nyie ambao hamna kabisa mume, mmekuja hapa kwa sababu parokia imetangaza na wamewaweka nyuma, maana wale wenye ume zao walikaa wawili wawili mbele. Nikasema sasa kwa sababu mmetangaziwa na mmekuja, nimewaambia hii ni siku ya shukrani, na nyie mshukuruni Mungu kwa sababu ambao wenye waume humu hawana meno ya barazani, wamepigwa. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mama yuko tu hapo, nataka mtoto wa kiume, nataka mtoto wa kiume. Naomba nikutangazie, kuna ambaye hana wa kiume, hana wa kike, lakini anamshukuru Mungu kama Hana kwenye hekalu mbele ya Eli. Na hicho ndicho atakachokifanya. Baada ya mama yule kugundua, akaacha kusumbuana na Penina mke mwenzake, akaacha kugombana naye, akaacha majungu. Ilikuwa ni masomo ya misa kama siku mbili tatu zimepita sasa. Akaacha kila kitu, akaamua kwenda mbele za Bwana. Wewe unakuja mbele za Mungu, umembeba wifi, umembeba mama mkwe, umembeba shemegi, umembeba bosi, eti wametangaza siku ya shukrani na wewe umepiga kitenge kilipokuwepo umekuja.
Mwangalie jirani yako mwambie ndo wewe. Mioyo ya shukrani inahitaji utakatifu. Mioyo ya shukrani inahitaji space. Tumekuja kumwambia Mungu asante, maanisha. Hata kama hauna mtoto, maanisha. Nimewambia hata wenye watoto, hey. Mimi siku moja namtuma mtoto. Nikamtuma mara ya kwanza, nikamtuma mara ya pili, nikamtuma mara ya tatu. Si unajua eh? Mimi nikitumi wewe kama wewe. Sasa nimetuma, dogo ananiangalia tu. Baadaye pilau imeiva kila kitu, nikamwambia Brian, sasa nenda kalete limao tutengeneze nani kachumbari. Unajua aliniambiaje? Yuko darasa la 5 wakati huo. Ananiambia, afu mama na ushauri. Darasa la 5 unanishauri mimi? Tumsifu Yesu Kristo. Hichi sio kile kizazi kile mnachokijua mlichotoka ninyi. Unajua aliniambiaje? Nikwambie au nikwambie mwakani? Wewe alikwambiagaje? Ulipomtumatuma sana. Tumsifu Yesu Kristo. Aliniambia hivi, mama, nyanyuka hapo ulipo utazeeka. Tumsifu Yesu Kristo. Shukuru Mungu tu. Kuna wengine tuna watoto lakini wanakaa kama wanatupenda, lakini naomba nikwambie hawatupendi sisi, wanapenda ada. Ukishamaliza kusoma ndo utajua ni wa kwako au sio wa kwako. Anaolewa na mwanamke wake hapo kabila fulani limenyooka vizuri. Anamuuliza, afu baby, unanipenda mimi au unampenda mamako? Alafu wengine mko humu, jamani nyie mtapata laana, nyie mtakufa vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, kuna wengine wanakupenda tu kwa ajili ya ada. Kama huna mtoto, sasa mimi sisemi kwamba kila mtu, nataka nitengeneze mazingira kila mtu asikie kumshukuru Mungu. Kila mtu aliyoko huku ndani. Siku moja tunafanya usafi hapo nyuma. Baba akapanda juu ya mti, anafanya pruning na anapunguza miti matawi. Tuna watoto watatu, Brighton, Brightness na Brian. Sasa wakati tunaendelea hapo, sisi tunafanya za chini, baba anafanya juu. Ghafla tumetulia kabisa. Baba akadondoka pu kama papai. Sasa yule wa kike akaweka mikono miwili kichwani namna hii. Alafu sasa wale wawili wa kiume wakacheka. Sasa na mimi kwa sababu baba alidondoka kimtindo mtindo, na mimi nikacheka. Kwa hiyo wachekaji tukawa watatu. Yule wa kike unajua alisemaje, ambaye nilifikiri, yani akili yangu ya haraka haraka nikasema huyu ana hekima. Huyu ana nini? Unajua alisemaje? Akasema, afu nyie nyamazeni, unajua nyie mnacheka, mnacheka. Ilikuwa Januari mwaka jana. Mnacheka, mnacheka, baba amedondoka, mnajua hajalipa ada nyie. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama umekufanya kitega uchumi cha ada, utamshukuru Mungu, atadili nao, watalindwa na Bwana, watafundishwa na Bwana kwa ajili ya sadaka zetu, hawataangamia, hawatapotea, hawatatusahau. Wapendwa katika Kristo, tunapopata nafasi ya ibada ya pekee namna hii, natamani kila mtu awe na sababu ya kumwambia wake asante. Tumealikwa kuomba na kushukuru tena bila kukoma. Inawezekana ulimwombea mtoto wako mwaka jana, uliombea biashara yako mwaka jana. Naomba nikutangazie Mungu amekupa 2026 upate kuomba tena kwa kadiri ya Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya ya 16. Tunapoomba na kushukuru, sala zetu zinajibiwa na Bwana. Ombeni na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Unachoshukuru mwambie Mungu kwa dhati kabisa, ninakushukuru kwa sababu nimeolewa, ninakushukuru kwa sababu sijaolewa, ninakushukuru kwa sababu nina kazi, ninakushukuru kwa sababu sina kazi. Nyie ndo mnajua mabosi wanajibuje huko, nyewe wenye kazi mwatafsirie ili wamshukuru Mungu, waendelee kuuza genge lao kwa adabu. Ndugu zangu, hata kama Mungu hajajibu maombi yetu, imetupasa kumshukuru, tena kumshukuru kwa nia na kwa moyo radhi na kwa dhati ya moyo.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu pamoja na kwamba anaturarua katika nyakati fulani fulani, maandiko yananiambia katika kitabu cha Hosea sura ile ya 6 aya ya kwanza na kuendelea, pamoja na kwamba anaturarua, atatujenga tena, atatushona upya, ataturejesha. Asikate tamaa mmoja katikati yetu ambaye anapitia changamoto, asiiname. Nilipoanza katika kusema, nilisema Mungu anatudai mambo mawili tu 2026. Anatudai shukrani, anatudai changamko. Mungu akiangalia ulivyochangamka na unavyoshukuru, anaona anayo sababu ya kukupa tena. Chukulia kwamba una mtoto, ukampa kitu akaondoka, alafu hajashukuru, utajisikia vibaya sana. Wapendwa, na hii tufundishe kupenda sala za shukrani kuliko za maombi. Mshukuru Mungu kwa jinsi ulivyo. Mshukuru Mungu kwa jinsi ulivyoumbwa. Kuna mwingine hana hata hiyo miguu unayoita spoku. Kuna mwingine hana hata hivyo vidole unavyosema vimepinda. Kuna mwingine hana hata hizo nywele unazosema ziko mbili. Kuna wengine hawana. Umshukuru Mungu. Umshukuru Mungu kama unavaa miwani, umshukuru Mungu kama huvai miwani, mshukuru Mungu kama unaona, mshukuru Mungu kama hauoni, kwa sababu kote huko ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, majaribu tunayopitia katika safari yetu ya imani si kwamba Mungu hayupo na si kwamba Mungu ametuacha, ila wakati mwingine ni uimarisho. Mitume watakatifu, na kuna mama yani majasiri wanapenda kabisa kwenda kwenye groto la Bikira Maria, lakini hawana mpango wa kufanana na Mama Maria. Kama mpo oe. Yaani kwenye groto la Bikira Maria unapenda, ila mpango wa kufanana na Mama Bikira Maria huwa hujapanga mwaka huu. Kuna wamama wanakwenda kwa Rita wa Kashia. Huyu ni mama, tena bahati nzuri ni mtakatifu ambaye hata nakuzaa alizaa, ufuatilie historia yake. Lakini huyu mama anaitwa mama wa mambo magumu. Lakini tunaye mama ana medali ya Rita wa Kashia, lakini hawezi kuvumilia mume wake kurudi saa 5. Hawezi. Hawezi. Hawezi kuvumilia wenzake katika kikundi. Na wapendwa, Mungu ana mambo ya ajabu katika hata ile huduma. Uongozi katika kanisa una watu watano. Hata wale watu watano mnaweza msielewane, lakini vumilia, hatujatoka tumbo moja. Tumsifu Yesu Kristo. Na hapa nizungumze kidogo. Nipata neema ya kufanya kozi ya Denmark ya mambo ya malezi. Na katika ile kozi ilikuwa imebebwa na theory moja inaitwa mahusiano ya karibu, attachment theory. Katika mahusiano ya karibu ndipo nilipojifunza, na niwaambie ukweli, baada ya kumaliza, nimegraduate mwaka huu, baada ya kumaliza niligundua kama ningekuwa nimesoma, na ndugu zangu lazima msome. Nitawaambia kwa nini lazima msome. Yaani wote, hata kama uko darasa la 7 humu ndani, ukitaka dunia hii isikuyumbishe lazima usome. Na kusoma kwa level tofauti. Sio lazima usome shuleni nani, unaweza ukasoma kupika mandazi. Hiyo na yenyewe inahitaji kwenda shule. Hiyo ni ya kawaida, si ndio? Sasa katika haya malezi, katika hii kozi ambayo nimefanya, nikagundua nisingelea mtoto wangu nilivyolea kama ningesoma hapo kwanza. Kumbe mtoto anaanza safari pale ambapo anachukuliwa kwenye fallopian tube, kwenye mrija wa uzazi. Anajivuta, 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 baadaye na formation yake ni kubwa, sitaki kuelezea, mje ufuata tutawaeleza. Kwa hiyo anakuja, anafika kwenye kitanda, wenyewe wanaita endometrium. Anakaa pale. Sasa anapoanza safari, Mungu anakuwa ameshaweka uhai, baba ameweka mbegu, mama ameweka kijiyai, na amekuwa kiumbe kamili tunaita zygote. Kwa nini tunaita zygote? Kwa sababu vinasaba 23 kutoka kwa mama, vinasaba 23 kutoka kwa baba, ambazo ni chromosomes, zinamtengeneza huyu mtoto kamili kabisa kuanza safari kuanzia siku ya kwanza. Sasa anapoanza safari, huyu mama anaendelea kuishi naye kwa muda mrefu. Sasa anapoanza kuishi kwa muda mrefu, anapotembea naye, anapitia milima, mabonde. Kuna nyakati huyu mama atatishwa. Akitishwa mtoto anashtuka.
Mtakubaliana na mimi wale mnaofuatilia mitandao, kuna mama aliona gari ni mwaka jana. Alipoona gari yule mtoto si mtoto aliona kuliko mama, akachomoka huku akaenda huku, mama kaingia akauawa. Mliona? Wangapi waliona ile? Kumbe mko mliona. Sasa mtoto anasikia, na nyie ambao mna meza hayo mavipandikizi na nini, jueni ya kwamba mtoto anauawa kutoka siku ya kwanza. Kwa hiyo kama umeweka hayo manini mavijiti, maloophole manini, umeanza kuua tangu ukiwa form 1. Na wengine wanaanza mpaka la 7 mpaka leo. Kwa hiyo wewe ni muuaji uliyekubuu. Sasa hii pointi ya msingi sana. Sijaja kwa ajili ya hili somo, lakini walau niweke kidogo msipate hasara ya kusanyiko la leo. Kwa hiyo mama mtoto wake ataendana na movement za mazingira ya nje. Anasikia, anaona kila kitu. Baba akikunja uso, mama akakunja uso, mtoto naye. Ukitaka sasa, bahati nzuri hamjaja na watoto wenu, sawa eh? Sasa ukienda nyumbani, angalia wale watoto wako, yule ambaye mume alikupetipeti sana, kalipozaliwa kako tofauti na yule ambaye ulipata nini? Maana kuna watu wanazaliwa wa mabondia tayari. Kwa hiyo wewe ukiona mimi na sura mbaya usinichukie, kuna mahali nimetoka. Ile mshtuko mshtuko, mtoto ana nini? Na akizaliwa utamuona huyu mtoto ambaye katika hiyo attachment ambayo imeanzia mimbani anapiga wenzie darasani, ni bull. Kwa nini? Kwa sababu anatengeneza kitu kinaitwa defense mechanism. Na mara nyingi wako avoidant. Sasa hawa watoto wanapoendelea kukua katika hayo mazingira, ndo hao wanakuja kuwa mama, ndo hao wanakuja kuwa baba. Baada ya kuzaliwa, wanazaliwa na vitabia ambavyo vingine vilianzia wapi? Mimbani. Sasa mimi unataka tukiwa pale kwenye kikundi cha kina mama nifanane na wewe, inawezekanaje? Kwanza ukiniona mimi mkorofi, unatakiwa unihurumie. Kwa sababu gani? Mama yangu alisaidiwa kibano nikiwa mimbani. Kwa hiyo nimekuja huku mna sura yangu hivi mnipende pende, sio mnanitenga tenga na kunisukuma kwenye hii WAWATA. Nivuteni karibu, nionjesheni upendo, nipate tumaini jipya kwa kupata joto jipya la kina mama, kwa sababu nilipoteza huko nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini uendi? Walinikaza, utakwazwa sana kama hujajua kwamba Mungu vidole vitano hakutaka vifanane. Kwa hiyo hatufanani, lakini tukiungana kwa pamoja katika hivi vidole tuna uwezo wa kumshughulikia mtu ngumi na akakaa sawa sawa. Amina. Ndugu zangu katika Kristo, tunapoendelea na kutafakari maisha haya ya shukrani, nazungumza kwa habari ya dhiki tunayopitia. Dhiki hii walipitia watakatifu mbalimbali, washindi wetu tunaosherehekea maisha yao. Wale ambao wamefuatilia katika televisheni ya Tumaini, utagundua kwenye siku hizi chache nimekuwa na tafakari ya watakatifu. Nimegundua wale watakatifu walikuwa watu kama sisi, waliishi mazingira kama sisi, ila walipambana katika mazingira yao. Mmoja wao nataka nikushirikishe kwa habari ya Paulo katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na sura ya 8, sorry. Wakorinto wa kwanza sura ya 8 aya ya 10. Paulo anasema, maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki iliyotupata katika Asia. Maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Tumsifu Yesu Kristo. Hata tukakata tamaa ya kufanya nini? Kuna nyakati katika maisha, mimi sijui wewe, unakata tamaa ya kuishi. Si tu ya kuishi, unakata tamaa ya kuendelea na ndoa. Unakata tamaa ya kumsemesha mtoto. Kuna wamama huku mpo, umeshanuniana na binti yako zamani, umemwacha aendelee na maisha yake, umekata tamaa. Walimu darasani wana watoto wao wanaenda nao, na wengine wamewakatia tamaa. Katika maisha nyakati za kukata tamaa zipo, lakini tusikubali kukata tamaa, kwa sababu katika kukata tamaa tunakaribisha mlango wa adui. Paulo anasema kuna wakati tulikata tamaa. Kuna wakati unakaa kwenye ndoa unakata tamaa. Mama yangu, naomba nikutie moyo kwa ibada utakayofanya mahali hapa, Roho ya shukrani irudi tena, usikate tamaa. Yesu angekata tamaa, asingefika Kalvari. Pamoja na kwamba anabeba wokovu wetu, watu nyuma wanamtemea mate, wanamdhihaki, wengine ni majizi, wanamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, lakini hakukata tamaa. Unapoacha kukata tamaa na kuendelea na safari ya shukrani, Mungu anakuonyesha adhuhuri yako kuwa inakaribia. Kila tulicho nacho ni mali ya Bwana. Kwa hiyo Bwana anayo sababu ya kukilinda hata kama hatuoni. Wapendwa, kwa jinsi tulivyozungukwa na jeshi la malaika hapa juu yetu, ungejua usingekata tamaa, usingekata tamaa, usingekata tamaa. Ndugu zangu katika Kristo, tunapozidi kuendelea na safari hii ya shukrani ya tafakari yetu katika siku ya leo, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema mbalimbali, kwa ajili ya mashaka yetu, kwa ajili ya kuchoka na kudhoofika. Kwa nini? Kwa sababu tunaposhukuru tunampa Mungu nafasi ya kutufikiria mara ya pili. Bosi mmoja akamfukuza mtu kazi kwa ajili ya majungu. Alipomfukuza kazi, huyu ndugu akalia sana. Akapiga mahesabu, nitafanyaje? Kazi nilikuwa naitegemea, ninaipenda, ndio imechukuliwa tena, nafanyaje? Akaandika barua ya shukrani, akanunua zawadi ya shukrani, akaenda kwenye ofisi ya bosi, akamwambia bosi, nimekuja kukushukuru kwa sababu umenisaidia sana katika hii kazi. Kibanda nilicho nacho nimepata kutokana na hii kazi. Watoto waliosoma wamepatikana kwa hii kazi. Bosi, ninakushukuru kwa hizo siku ulizoniamini. Bosi alipofungua akakuta zawadi kubwa haiendani hata na mshahara wa yule bwana. Alichofanya yule bosi akasema, kuanzia kesho uje uendelee na kazi. Ndugu zangu, kuna wakati katika magumu ukimshukuru Mungu anawiwa na roho ya shukrani. Ogopa ukimpiga mtu kibao alafu akakwambia asante. Si kama utajua maumivu yake, labda ukajaribu. Shukrani hufungua milango ya utele na baraka. Ukiangalia Yesu alipochukua ile mikate mitano na samaki wawili, alinyanyua juu akasema, Mungu ninakushukuru. Ni vichache, lakini alimshukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa machache. Mshukuru Mungu kwa hivyo ulivyo navyo. Mshukuru Mungu kwa kidogo ili apate kukuongeza. Ukiona katika ile mikate watu 5,000 walipata kulishwa na watu walitosheka. Hata sisi tunapoingia katika hofu tusinung'unike. Tuangalie mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Yamkini ni mapenzi ya Mungu upite unakopita. Nani ajuae? Hatuwezi kufanana. Ni lazima kujua kwamba kila mtu ameitwa kwa jinsi yake, ameumbwa kwa jinsi yake na atahesabiwa haki kwa jinsi yake. Shukrani inaonyesha unyenyekevu unaomuonyesha Mungu kwamba anaweza, kwamba anatosha, kwamba ninakutegemea tena. Ukiangalia katika kitabu cha Efeso sura ile ya 5 aya 20 mpaka 21, tunamuona Paulo akisema yote yanawezekana na kwamba sio tu yeye mwenyewe ila ni kwa mkono wa Bwana. Hata nguvu za kupata utajiri tunazipata kutoka kwa Bwana. Hivyo imetupasa kumshukuru. Maana maandiko yanasema katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 aya ya 17 mpaka ya 18, yeye ndiye anatupa nguvu za kupata utajiri. Shukrani huondoa kiburi chetu kama wanadamu na kumfanya Mungu ainuliwe. Ni kwa njia ya shukrani, ndugu zangu kina mama katika Kristo, Mungu anatupa nafasi ya kupokea tena. Hivyo ningeweza kusema shukrani ni bakuli la kupokelea baraka zako. Kule kwetu unapoenda kwa mtu kuomba kitu, sisi tunaombana ombana jamani, kule kwetu bado. Sisi sio kama Bukoba jamani, sisi kwetu bado tunaombana ombana.
Sasa ukienda kule kwetu kuomba, kuna msemo unasema kundeterewa mbala kukoye kuore kirongio. Yaani ukienda kuomba magadi, mwenzetu pakuchujia uwe napo. Sio unaomba magadi na pakuchujia na bakuli na nini, tutakuchoka. Mwambie jirani yako tutakuchoka. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapopata nafasi ya kuonyesha shukrani, tunaonyesha ni kwa jinsi gani bakuli letu linayo nafasi ya kupokelea yale Mungu aliyotuahidia. Shukrani inatupatia yale yasiyowezekana. Mambo magumu na yasiyowezekana kwa njia ya shukrani yanawezekana kwake yeye aaminie. Tunapomshukuru Mungu tunapata ushindi. Tunaondokana na hofu, hatukati tamaa. Shukuru Mungu hata katika nyakati za mwanzo ambazo watu hawaoni kabisa. Kuna wakati unaanza kabiashara kako, yani hata watu wanakusema kiasi kwamba hata sadaka ya shukrani huwezi kutoa. Unaangalia yani kuna namna yako umedunisha kale Mungu alikokupa kiasi kwamba hata roho ya shukrani inakuwa kiduchu. Lakini tunaalikwa kumshukuru Mungu hata katika nyakati za awali. Na wapendwa, niwaambie, nyakati za awali hakuna atakayekutia moyo. Hakuna, hayupo. Hayupo. Maana kuna watu huku wanataka kubebishwa, ndio maana hatudumu katika makundi. Kwa sababu unataka kila saa wakupe kile ambacho unadhani wewe ndio haki yako, wakati si mastahili yako. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu katika nyakati za awali, tunadhibitisha kwamba Mungu ndiye aliye sehemu ya maisha yangu. Haijalishi watu wanasema nini. Mimi sijui watu wanasema nini juu ya maisha yangu, lakini mimi ninamshukuru Mungu. Inawezekana wengine wanasema yani hako tu, hako ka ST. Lakini mimi ninayo sababu ya kufanya nini? Kumwambia Mungu asante. Hasa katika nyakati za awali ni ngumu sana katika maisha ya kibinadamu kuweza kumshukuru Mungu. Lakini naomba nikwambie katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 aya ya 41, neno la Mungu linasema hivi, na ukiweza kuacha yote ukaondoka na hili, mimi kwangu ni baraka pia. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Haujaelewa mpaka nikueleweshe. Wapendwa, kuna nyakati tunataka tusifiwe. Ukikaa kwenye uongozi unatamani usikie mwenyekiti, mwenyekiti, hutasikia. Kwa neno hili utasikia. Kuna wakati unataka usikie katibu, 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 hutasikia. Kwa nini? Ndo umechaguliwa, mliochaguliwa oe. Sasa kuna wakati watu hawatakuelewa na usilazimishe tukuelewe. Yaani usitulazimishe tukuelewe. Hatutaki. Sasa anasema kuna wakati Musa alipokuwa anagangamaa, anasonga na Mungu, anamwamini Mungu, alikuwa anapewa maneno mengi. Lakini maandiko tuliyosoma anasema wakati ulifika, wakati ulifika, wakati Musa amenyanyua ile fimbo, maji yakagawanyika pande mbili, wana wa Israeli wakavuka, waliokuwa wamemsema, wamemwambia utakufanya Musa utakwenda kula wewe kama matango na mapilipili na nini, wakataja mavitu walikuwa wanakula Misri. Wakamwambia kwa nini umetuleta huku kufa? Kule mambo yalikuwa mengi, alisemwa sana. Mwambie jirani yako Musa akasema, iweje wewe unataka tusikuseme? Kwani wewe mama yake Mungu? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa alisemwa sana, lakini maandiko yananiambia kuna siku inakuja, kuna siku inakuja, kuna siku inakuja, watamuona Mungu wako. Baada ya kuona kazi yako, watamwamini Mungu na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati unafika, mimi sijui nyie wenzangu, nyie mnatoka mmepita pita kitonga kitonga. Kuna wakati unafika kaumri kameenda. Umri ulienda oe. Au naongea na Gen Z. Sasa umri kameenda.
Unawaambia watu jambo fulani, wakikuangalia wanatikisa kichwa wanaenda. Hautii matumaini. Lakini naomba nikwambie, ninamfahamu Mungu ambaye Sara akiwa na miaka 90 na ushehe alipata mimba. Huyo ndiye ambaye nataka umshukuru, ukauone mkono wake. Usiogope, usiogope. Nikaondoka siku moja, nikamwambia mama yangu nataka kwenda kusoma, lakini umri umeenda, shafungua fungua na biashara, nimekuwa dokta wa mchongo na duka nalo na nini, nimefanya fanya vitu vingi kidogo, mitumba na yani kila kitu nimegusagusa kama wewe. Mwambie jirani yako, hata mwalimu kumbe kama mimi. Leo sifundishi somo la maono, lakini kufundisha somo la maono, jifunze kusimama kwenye jambo kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimetangatanga hivyo vitu vingi kidogo. Sasa katika yale mazingira, mama yangu amekunywa kunywa pombe za watu pale kijijini, akiniangalia na mimi nimekuwa kuwa mkubwa kidogo, akaona walao naona vijana wanakuja kuja wanamsalimia, na mimi nitawakomesha wamama wanaonisema huyu mwanae mbona haolewi. Sasa katikati hapo nikaenda nikamwambia mama, mama naomba tuongee. Nini mwanangu? Nikamwambia nataka kwenda kusoma. Nikumbuka wakati namwambia nataka kwenda kusoma, mimi ni form 4 aliyefeli. Akanambia, wenzako wanaolewaga kwanza ndo wanasoma baadaye. Hiyo ni elimu ipi hiyo? Unaona mama wanavyoteseka na sisi eh? Kwa hiyo nikasema hapa hakuna atakayenielewa kwenye hatua za awali. Nikagangamaa, nikachukua, nikalipa baraza la mitihani, nikafanya mtihani, nika clear baadhi ya masomo, nilikuwa nimefeli usisahau, nikaweza kwenda 5 na 6. Siongei na familia tena, siongei na mama, sababu sina uhakika kama kuna mtu atanitia moyo katika nyakati za mwanzo. Kwa hiyo nimeenda, nimaliza, nikafanya vizuri katika form 6, basi pata bahati nikaingia elimu ya juu, nikapata full sponsor ya serikali, nikaanza kusoma. By then naingia kwenye graduation yangu, nikaanza kusema na ndugu zangu waweze kufika. Unajua wanasemaje? Yaani mwangalieni shangazi yenu. Shangazi yenu ana akili sana. Wale wale waliosema nimechanganyikiwa, angalieni shangazi yenu, muwe kama shangazi yenu. Naomba nikwambie, hakuna atakaye kutia moyo katika nyakati za awali, lakini Mungu unayemshukuru leo atauona, ataiona, wataiona kazi yako, wataiona kazi yako, wataiona biashara yako, wataiona afya yako, wataiona huduma yako, watamwamini Mungu wako na wewe. Mimi nimependa maneno haya. Kumbe Mungu akitufanikisha haaminiwi yeye tu. Si kama unajua kuna kitu kikubwa sana kimezungumzwa na maandiko hamjataka kukielewa. Yaani Mungu akikuinua, Mungu akikuinua, kumbe sio yeye tu anainuliwa, kumbe na wewe unaheshimiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mama mmoja tu ameelewa. Yaani kumbe, ngoja. Kumbe kuna nyakati ambazo Mungu akifanya kwenye maisha yako, hawatamwamini Mungu tu aliyefanya kwa habari ya hiyo mimba, hawatamwamini tu Mungu aliyefanya kwa habari ya hiyo kazi, hawatamwamini tu Mungu aliyerekebisha hiyo ndoa, hawamwamini tu, yani hawamwamini tu huyo Mungu, wanakuamini na wewe uliyewaambia adhuhuri yangu inakaribia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nisikie kelele za kina mama waliokuja kumshukuru Mungu. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Ndugu zangu, tumekuja kumshukuru Mungu. Na tunapomshukuru Mungu, usiangalie makando kando yako. Usiangalie historia yako ya zamani. Hivi naye mimi Mungu atanisaidia? Hivi naye Mungu mimi ananielewa? Hawa wanaume nilionao mpaka mmoja ni washoga wangu. Hivi na mimi nimekuja kumshukuru Mungu. Naomba nikwambie, shukurani inaleta majira mapya. Shukurani inaleta majira mapya. Shukurani inaleta majira mapya. Siku ukifa, kakutane na Maria Magdalena aliyekwenda kwa Yesu kwa shukrani, akapaka mwili ule mafuta, akatoa marhamu ya hali ya juu, akaachilia sadaka yake. Naomba nikutangazie Mkatoliki mwenzangu ambaye ulikuwa umesahau tu, aliyekwenda kumwona Yesu kaburini wa kwanza ni yule malaya. Tumsifu Yesu Kristo. Shukurani inabadilisha majira, inaleta majira mapya. Leo tunazungumza juu ya Mtakatifu Maria Magdalena.
Mimi naomba nikwambie, inawezekana umekuja hapa na makando kando yako. Inawezekana umekuja hapa na listi ya waume za watu. Inakuja umeonekana umekuja hapa na vinyongo. Lakini naomba nikwambie, amua kwenda kama Maria Magdalena. Wakati utaachilia sadaka kwenye misa hii, ya kale yote yanapita na tazama yanakuwa mapya. Utawaambia watu, nilipoenda kwenye ibada ya shukrani. Amina, amina. Amina kina mama. Amina kina mama. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa sababu wote waliokuja wakisikiliza ujumbe wa injili hii hawatarudi kama walivyokuja. Wataanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya nyumba ndogo kabisa walionayo, kwa sababu Mungu anaenda kuwastahilisha nyumba kubwa. Watamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wa kike, kwa sababu moyo wa shukrani Mungu akiuona atawapatia watoto wa kiume. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mama unayenisikiliza kwa njia ya shukrani. Kutoka genge itakuwa genge duka, kutoka genge duka itakuwa supermarket, kutoka supermarket itakuwa the mall. Hivyo ndugu zangu, tunapopata bahati ya kushiriki ibada na siku hii takatifu kabisa kwa Mungu wetu, siku ya kumshukuru Mungu kama kina mama wa jimbo kuu la Dar es Salaam, tuamini ya kwamba hatujaja mahali hapa kwa bahati mbaya. Nasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza aya ya 6. Neno la Mungu linasema, mlivyokaa katika huu mlima yatosha. Mlivyokaa katika huu mlima yatosha. Ulivyokaa katika hali ya manunguniko, naomba nikutangazie kwa siku hii ya shukrani, Mungu anasema na aseme ndani yako, imetosha. Ulivyokaa katika madeni, unapoingia mwaka 2026, mwambie Mungu kwenye ibada, yatosha. Ulivyokaa katika hali ya kunyanyaswa kama wale walioenda katika Babylon na baadaye wamerudi Jerusalem, umeingia 2026, sio kwa bahati mbaya, ya kale yamepita. Mwambie Mungu, kwa habari ya ndoa yangu yatosha, kwa habari ya watoto wangu yatosha, kwa habari ya kazi yangu yatosha, kwa habari ya huduma yangu yatosha. Acha kila kitu kwenye ibada ya leo. Ondoka ukiwa mama mpya na mwepesi, ukamtangaze Bwana kama Maria Magdalena. Ulivyokaa katika huo mlima, ulivyokaa katika hali ya manunguniko, ulivyokaa katika hali ya kukata tamaa. Maana kuna watu wanakata tamaa jamani. Akitembea ni kama anarudi, akipaka mafuta yanadunda, akila anenepi. Sasa sina ugomvi mwenyekiti, sina ugomvi. Kila Tumsifu Yesu Kristo. Kwa utukufu wa Mungu tuko vile tulivyo, si ndio eh? Wengine ni wanene, wengine ni wembamba, wengine na wewe, wote ni wa Mungu, wote. Nisikie vigelegele kwa huyo Mungu wa wote. Nisikie vigelegele kwa huyo Mungu wa wote. Nisikie vigelegele kwa huyo Mungu wa wote. Naomba makofi kwa huyo Mungu wa wote. Nyie hamjui mimi ninavyomsifu huyo Mungu wa wote. Huyo Mungu wa wote ndo amenipa kusimama mbele yenu. Si umshukuru Mungu tena? Nakwambia hivyo kwa sababu hapo ulikokaa, ninajua unasema mimi ndo nilitakiwa niwe pale, ningesema hivi. Naomba nikwambie utasema siku nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Wengine ni wanene, wengine ni wembamba, mimi ni mrefu na wewe ni mfupi, wote ni wa Mungu, wote. Ndugu zangu katika Kristo, nipo dakika nyingi tu hapa zinanitosha. Ninapozidi kumshukuru Mungu, ninamshukuru kwa ajili ya mama mmoja ameacha shughuli zake zote. Umeacha biashara zako, umeacha mume wako mzuri, Kuna watu mko huku, yani tena mngetuambia mkatupa na mapicha ya magorofa yenu, mmeacha vyote, mmeamua kuja St. Joseph. Naomba niwaambieni, hapa itakuwa mlima Moria leo. Ya kale yote yatapita na tazama yanaumbwa upya. Waliokudharau 2025, 2026 watakusalimia kwa heshima. Haujaja kwa bahati mbaya, haujaja kupoteza muda, haujaja kujaza mabenchi. Naomba niwaambie hata kule nje kama unasikia, usikubali kuingia kwenye ibada hii ya shukrani bila moyo wa shukrani. Shukuru Mungu kwa ajili ya ukorofi wa watoto wako, kwa sababu 2026 umenuia kusaidiwa na Bwana. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kina mama kwa ajili ya ndoa yako, kwa sababu 2026 kwa sadaka na shukrani Bwana anaenda kumbadilisha. Shukuru Mungu kwa ajili ya bosi Kivuruge. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nikwambie, huu ni mwaka ambao watamwamini Mungu na wewe kwenye hiyo ofisi. Katika mwaka 2026 ni mwaka ambao kama kina mama hatutaishi kama wanyonge tena, hatutatembea kinyonge. Sisi si wanyonge. Kwa ibada ya misa ya shukrani tumekuja kumwambia Mungu sisi ni washindi. Tumekuja kumwambia Mungu sisi ni majemedari wa vita. Tumekuja kumwambia Mungu sisi sio fungu la nyanya la nyongeza ndani ya kanisa, bali ni kanisa lenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ninasoma katika hati ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano, katika hati ya kimisioni ya kanisa 1163, anasema kanisa halijaimarika bila kuwa na walei hodari waendao bega kwa bega pamoja na hierakia. Huyo mama atakayeenda bega kwa bega, si tu kwa michango bali kwa sala pia, katika WAWATA ya Dar es Salaam 2026, mama huyo hodari naomba kuona mkono wake, atakayeenda bega kwa bega na WAWATA, bega kwa bega na kanisa, bega kwa bega na imani, bega kwa bega na utume wa kanisa. Halijaimarika bila walei hodari. Anasema pia katika Mtaguso wa Pili wa Vatikano, katika hati ya utume wa walei namba 920, kwamba anasema sisi kama walei tumetwishwa mzigo wenye heshima wa kufanya kazi pamoja na kanisa ili ujumbe wa wokovu ujulikane kwa watu wote mahali pote na nyakati zote. Tumetwishwa mzigo wenye heshima kina mama. Kwa ajili ya jimbo ni mzigo wenye heshima. Kwa ajili ya familia sisi ni mzigo wenye heshima. Kwa ajili ya kanisa sisi ni mzigo wenye heshima. Naomba niwaambie na nimalizie kwa kusema, ukiona watoto kina mama, na hii uweke akilini na ushike kabisa. Ukiona watoto, asijui watoto wa digitali, maana sasa hivi tuna watoto wa digitali wa ajabu kweli. Na watawaliki, na tuna mama wa digitali wa ovyo kweli, hawatawali watoto. Sasa hiyo ni semina ya ndoa, tuachane nayo. Lakini Mungu amesema nimemuumba mwanamke ili akatawale na mwanaume ili akatawale, Mwanzo 1:26. Lakini kina mama hatutawali watoto wetu. Uongo uongo? Wanakuja muda wanaotaka, wanavaa wanavyotaka, wanajibu wanavyotaka. Mungu amesema tufanye mtu kwa sura na mfano wetu akatawale. Lakini kina mama wengi hatujaanza kazi ya kutawala. Unaenda mpaka mtoto wa miaka 9 kwenye familia zetu hatawaliki, miezi 9, sio miaka, miezi 9. Ameshika remote, Junior, naomba tuangalie taarifa habari, chitaki. Tumsifu Yesu Kristo. Tumepewa mzigo wa malezi, ni mzigo wenye heshima. Ukiufanya vizuri, Mungu atakubariki, atabariki uingiapo na utokapo. Nimalizie kwa mfano ufuatao. Sisi Tukiwa wadogo kabisa, ukiona mama ametoka sokoni, mnakimbia, mnaacha rede na kila kitu. Mama, mama, mama. Wapendwa, nilichokuja kugundua nilipoanza kuwa mama, hawashangiliagi sisi, wanashangiliaga kapu. Kikapu kile ulichobeba, kwa sababu kina mandazi, kina kila kitu. Mungu ametupa mzigo wenye heshima. Kulea ni mzigo wenye heshima. Changamoto ya mama wa mjini, tunalea watoto wa Iringa wanaokuja kutufanyia kazi kuliko kuwalea watoto wetu. Naomba niwaambie, hawa watoto wetu, Zaburi ya 127 ukasome aya ya 3 na mpaka ya 5, anasema hawa ni mishale. Mama, lazima utengeneze mishale. Kuna wakati utakaa barazani huwezi kunyanyuka, kama ndo umejijengea hilo lizombi ambalo linakaa dada chope yangu sitaki chipsi, nataka baba. Wapendwa, tunapomshukuru Mungu tutimize wajibu wetu. Tusisie tu Mungu nakushukuru kwa ajili ya ukorofi wa watu wangu. Umetimiza wajibu wako? Simama kama mama, simama kama mtu ambaye amepewa mamlaka, simama kama yeye ambaye unajua kabisa atatoa hesabu. Na kwa kusema haya, watu wengi hawatakusifia pale utakaposimama kama mama. Wengine watakuvunja moyo, wengine watakukatisha tamaa, lakini naomba nikwambie, ninamfahamu baba mmoja mwema katika maandiko matakatifu, yeye anaitwa Bartimayo. Walipomnyamazisha na watakapokunyamazisha kwa habari ya malezi, Bartimayo alisema sitawasikiliza hao. Maana tuna wamama wa ajabu, unafundisha kama hivi, anakwambia niliteseka sana, sitaki mtoto wangu ateseke. Hawa mama hawatakuwa kwenye ibada ya shukrani, watamshukuru Mungu na wataenda kuanza upya, kwa sababu Bartimayo alipiga kelele. Jamii inaongea inavyoongea. Kuwa kama Bartimayo katika kitabu cha Marko sura ile ya 10 anzia aya ya 46 na kuendelea. Walipomnyamazisha alipiga kelele. Tupige kelele kwa habari ya watoto wetu, tuseme na watoto wetu, tuelekeze watoto wetu. Tujapowapoteza katika mazingira ya dhambi, tutawavuna katika uzima wa milele. Apatikane mama ambaye atasimama mbele ya kiti cha rehema aseme, huyu daktari ni mwanangu, huyu dokta ni mwanangu, huyu padri ni mwanangu, huyu sister ni mwanangu, huyu anayefundisha pale mbele mama yangu kaburini, mimi ni mwanangu.